Vinashuani msikie jamani. Namna hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Katavi, mama yetu Mwanamvua Hoza Mrindoko akiongoza shughuli hii. Wakati huo niombe vikundi vijiandae kwa ajili ya burudani. DJ, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tutakuwa na zoezi la kuvuta kamba hapa. Wenye manguvu yenu mjiandae. Tutakuwa na kukimbiza kuku. Kama hujala kuku leo, wewe mbio zako. Lakini pia tuna ngoma ya asili, tutaomba ijiandae. Lakini pia tutakuwa na mashindano ya kunywa soda. Wananchi wote mnakaribishwa tuungane hapa. Watoto naona, wanafunzi oye! Sijawasikia, wanafunzi oye! Nanyosha viungo namna hiyo, na mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko fiti kabisa pale. Lakini kuna zawadi kwa makundi yote yatakayoshinda kuna zawadi.
Sahihi, sahihi. Kama kuna shimo hama. Asante, kama kuna shimo na hama.
It's time for Africa.
Asante.
There is temptation.
Kama yeye, twende kama yeye, twende kama yeye. Kamanda wetu yuko fiti, anawapa mfano, tusimshangae, fanya kama yeye, twende kama yeye. Makofi, makofi, makofi mengi mengi kabisa. Asante sana, asante kamanda wa polisi mkoa, asante sana pale. Nafikiri mfano umeonekana vizuri. DJ, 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 tunawashukuru wote mlioshiriki mazoezi vizuri. Haya mazoezi yawe endelevu. Kabla ya mazoezi unanyosha viungo na baada ya mazoezi unarekebisha viungo vyako tena.
Ya wananchi kwa ajili ya kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawashukuru sana viongozi wa dini, viongozi wa vyama, wabunge, madiwani pamoja na maaskari na wananchi wote mlioshiriki katika zoezi hili. Tunawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana askari wa vikosi mbalimbali ambao tumeanza nao wakati wa kufanya matembezi ya hamasa pale asubuhi na mpaka sasa bado tunao, na tutaendeleza utaratibu huu mpaka tutakapokamilisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Ujumbe mahususi kabisa wa leo ni huo kwamba kila mmoja mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea aende akajiandikishe kwenye eneo analoishi. Na baada ya kujiandikisha kwa maana ya tarehe zile 11 mpaka 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Tumeanza jana tarehe 11, leo tuna siku ya pili. Usisubiri mwishoni, jitokeze sasa na usiende peke yako, nenda na familia yako, nenda na jirani yako, nenda na kiongozi wako, kajiandikishe uweze kupata haki ya kuwa mpiga kura, ambapo kura zitapigwa tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Uchaguzi oye! Asanteni kwa kunisikiliza.